Leo tuna mazungumzo kama tulivyowahitaji, nikiwa na furaha kubwa na ndelemo katika moyo wangu. Kwanza nchi yetu kupata heshima kubwa kwa kupitia daktari wetu Samia Suluhu Hassan, baada ya kumwona Mheshimiwa Tulia Ackson, daktari spika wa bunge, naye kumpendekeza kwenda kugombea nafasi ya kuwa rais wa mabunge IPU duniani. Na kile kishindo alichoshinda jana kimefanya nchi yetu kuwa na heshima kubwa ambayo leo tunajivunia katika Tanzania kwamba tumempata rais wa dunia wa mabunge. Ndugu wa Tanzania, tumepata heshima nchi yetu. Ni nchi nyingi ambazo watu waligombea zilituma wawakilishi wao, lakini wa kwetu tumepata bahati kubwa kwamba tumempata Tulia Ackson Mwansasu kuwa IPU. Lakini nataka niwaambie furaha yangu kubwa na kumpongeza Tulia Ackson kwamba ni dada mahiri ambaye na sisi ametutoa kimasomaso katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini nikisema Tulia Ackson ni mzaliwa wa Mbeya na ni mbunge wa Mbeya jiji, alafu ni jirani na Mbeya vijijini. Kwa hiyo hapa nilipo nikitembea mita kama 100 ndio mbunge wetu anaongoza Tulia Ackson, ndio mbunge wa Mbeya jiji. Lakini na mimi hapa ni jirani yake. Wengine wangetamani angezaliwa katika mikoa yao au angetoka kwenye mikoa mingine katika nchi ya Tanzania, lakini ametoka kwenye mkoa wa Mbeya na tumempata sisi Mbeya. Kwa hiyo niseme wana Mbeya, tumepata heshima kubwa ya kumpata dada yetu kwa nafasi aliyoipata kuiwakilisha Tanzania na pia kwa dunia kwa ujumla. Hebu tumuombee katika kazi yake aliyoipata nzuri, lakini tuseme tunakushukuru dada, na wewe namna Mungu ameweza kutafasiri kwa vitendo uliokuwa unatoa presentation ya maelezo aliyokufanya mpaka upite. Kwa kweli hatuna la kusema, umejitahidi sana na tunakupongeza sana. Sina lingine, nasema ndugu waandishi wa habari, nampongeza Tulia Ackson kwa kazi kubwa aliyoifanya na namna alivyochaguliwa kuwa IPU. Asanteni kwa kusikiliza.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.